Nakaribisha maswali. Haya, tuanze na mkurugenzi wa Dampya.
Mheshimiwa, mimi naitwa John, natokea Dampya TV na maswali matano.
Fanya matatu.
Manne.
Matatu, fanya matatu. Ili na wengine wapate nafasi. Kuna ndugu zangu wa Uhuru hapa. Uhuru lazima muondoke na swali angalau moja. Ndio.
Katika vipindi vyako vya shule ya uongozi umehamasisha watu waweze kuhoji, kufuatilia masuala mbalimbali yanayoendelea nchi yao, ndani ya nchi yao.
Ndio.
Lakini awamu iliyopita, Bwana Polepole, wewe ambao ukiwa sehemu ya awamu hiyo, tuliona serikali ya awamu ya tano ikitunga sheria kandamizi dhidi ya uhuru wa kujieleza, dhidi ya vyombo vya habari. Ndio serikali iliyozuia bunge kuonekana hadharani. Zikatungwa sheria kali, sheria ya vyombo vya habari, sheria ya takwimu. Sasa leo Polepole umetoka kwenye kiti, umetoka madarakani, umekuja kuwa raia wa kawaida, unahamasisha watu waweze kuihoji serikali, waweze kufuatilia nini kinaendelea ndani ya bunge. Unadhani watu watakuelewa katika muktadha huu? Swali la pili.
Swali la kwanza, swali la kwanza.
Ngoja niuelezeshe tu afu utajibu.
Sasa umeona umetoa kabisa paragraph, si sentence, ili ni in the best interest of time. Niseme kitu kimoja. Kwanza watu milioni 5 ambao kwenye analysis tumeifanya inaonyesha wazi kwamba watu wanafuatilia ninachosema. Hilo la kwanza, wanafuatilia keenly. Nenda huko kwenye mitandao, fuatilia. Watu wanafuatilia kwa karibu kabisa. Simu yangu mimi ina makundi 1000, makundi ya WhatsApp 1000. Sidhani kama kuna mtu mwingine ana makundi 1000. Inawezekana wapo, lakini 1000. Kwa nini? Kwa sababu watu wanasema tunakuweka na hapa, tunakuweka na hapa, ututumie, ututumie, ututumie. Hiyo moja. Lakini nenda kwenye analytics za kisayansi kabisa zitakueleza hivyo. Kwa watu wanafuatilia, la kwanza, na wanaelewa kweli. Hata kuna upotoshaji mwingi kuhusu awamu iliyopita, na nitasema kwa ufupi sana. Wakati wote mimi nimehudumu kwenye chama, tulimruhusu kila mtu aliyekuwa ana kauli aseme, na nitawapa ushahidi. Kila mtu aliyekuwa ana kauli aseme. Tena kulikuwa kuna kambi mbili. Kulikuwa kuna kambi waliokuwa wanapinga serikali na kulikuwa kuna kambi ya wanaounga mkono serikali. Kuna kipindi kambi ya waliokuwa wanaonekana wanaunga mkono serikali walikuwa wanawaudhi watu wa upande wa kambi wanaoonekana wanapinga serikali, wakataka kutuingiza na sisi kusema mwambieni huyo akae kimya. Mimi nikasema hivi, hoja hainyamazishwi. Kama amepiga spana na wewe piga spana, maadamu wote mko kwa mujibu wa sheria. Kwa kwamba kuna haki ya kusema. Kama kuna watu wametukana kwenye nchi hii, wametukana kipindi cha mwaka jana mpaka mwaka 2016, na imeenda hivyo. Na mimi nasema hivi, ukitukana ukapatikana makosa yako yakathibitika, ni sheria imenyoka hivi, huo ndio utaratibu, umenielewa? Lakini kwamba tuliwaachia watu waseme, watu walisema kweli kweli. Wako watu wameendelea kusema mpaka kesho. Kwa ni uongo au ni potofu kusema kwamba uongozi wa awamu ya 5 ulizuia watu wasiseme. Hiyo si kweli. Swali la pili.
Swali la pili, kutembeza bakuli. Katika episodi zako zile za kwanza kwanza ulisisitiza sana kuhusu mataifa ya Kiafrika kujitegemea, na hii dhana nadhani ilijengwa kwako na marehemu John Pombe Magufuli, kwa sababu ndicho kitu alichokuwa anatueleza sisi. Lakini baada ya mabadiliko ya utawala kwa maana ya rais, tumeona msisitizo sana ukijengwa katika kushirikiana na mashirika ya kimataifa au nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo, kwamba mpaka sasa imefikia hatua madarasa yanajengwa kwa fedha za Uviko ambazo zimetolewa na World Bank, kwamba hatuwezi kwenda wenyewe. Kwa hiyo sasa hata jana waziri wa fedha alikuwa Egypt amesema na amesherehekea kupata mkopo kutoka Badea. Unadhani dhana hii ya kwa sasa kusema utegemezi huu wa mashirika ya kimataifa ambayo wewe mwenyewe umetamka hadharani kwamba ni mashirika ya kinyonyaji, serikali ambayo sasa hivi iko madarakani inaonekana ni darling kwa mashirika hayo, unadhani kwamba tunakwendaje katika jambo hili? Swali la tatu,
La pili, hilo swali la pili. Eti mwanaharamu akikupa kitu ule una njaa, inamuondoa yeye kuwa mwanaharamu? Jibu langu ni rahisi sana. Nimeuliza swali hili mahali pengine kwamba Polepole umesema multinational corporations, pharmaceutical companies zinanyonya na kugandamiza wanyonge wa ulimwengu, na hawa ndio wanatengeneza hata hizi madawa za magonjwa haya ya milipuko ya hivi karibuni hawa. Lakini wakaniambia sasa, hawa ukiwasema hawa si huku tutanunua dawa kule? Nikasema ndio. Kwani sisi kwa sababu tunanunua Panadol kutoka kwa pharmaceutical industries hizo ambazo ni za wanyonyaji, zinawafanya wao kuwa malaika? Hapana. Na ndio maana mimi nitafurahi sana mara zote Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akisema, amekuwa akisisitiza kuhusu sera yetu ya mambo ya nje. Sera yetu ya mambo ya nje msingi wake ni sera ya mambo ya ndani. Yako mambo yetu ya ndani ambayo hayo kwetu ni fundamental, hayo kwetu ni mambo ya msingi. Uhusiano wetu wa nje tunaangalia, je, maslahi yetu ya ndani yamelindwa? Mimi sizuii ubunifu kwenye kutoa leadership. Mimi ni mwananchi na ni sehemu ya uongozi, lakini tusirudi nyuma kwenda kufitinisha waliokuwepo awamu ya tano ambao ndio hawa hawa ndio wako awamu ya sita, hawa hawa kusema awamu hiyo inaitwa ya tano ilikuwa imekata mahusiano ya kimataifa. Uongo mtupu, uongo mkubwa kabisa. Mwaka 2018 World Economic Forum inamtamka Tanzania ndio nchi top 3 ulimwenguni kwa inclusive economy. Sasa kama nchi imejitenga na mambo ya kimataifa, World Economic Forum inamtamkaje Tanzania ana inclusive economy? African Development Bank si ni watu wa kimataifa wale? Au kimataifa ni Marekani peke yake? Hapana, ni mambo ya kimataifa, mambo ya kimataifa. Hapa tumepata pesa nyingi hizi, wanajenga ring road huko Dodoma na mabarabara na miundo mbinu inatoka African Development Bank. Wangekuwa hawana mahusiano mazuri na Tanzania kipindi cha uongozi wa Magufuli, tusingepata vitu hivyo. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana. Tunajenga bwawa hili la Mwalimu Nyerere, wanajenga wa Egypt, wanajenga reli ya kiwango cha kimataifa, wanajenga Waturuki, na miradi mingi ya barabara wanajenga wa China. Kuna miradi mingine mingi tu sophisticated, mingine mpaka kwenye mambo ambayo siwezi kuyafafanua, wanatengeneza Wafaransa na wengine. Serikali gani hiyo ambayo ilikuwa haina mahusiano mazuri? Katika kipindi cha Magufuli tumefungua balozi. Balozi hatukuwa na uhusiano kabisa.
ile ya kuchoma vifaranga nadhani.
Sasa huyu anakunchomeka kwenye jambo ambalo dogo kweli la fahamu la kuhusu kuchoma vifaranga. Mimi nafikiri jambo hilo ni very petty kwa mimi kulitolea majibu. Very petty, dogo sana kwangu mimi. Mimi nachokwambia tumejenga mahusiano makubwa kabisa kipindi cha uongozi wa Magufuli na sasa Mama Samia anaendeleza. Wahuni watajaribu kuonesha ya kwamba eti Mama Samia anafanya kitu tofauti kabisa na alichofanya Magufuli. Dhambi kubwa. Mshauri mkuu, msaidizi namba 1 wa Rais Magufuli alikuwa nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Wahuni oneni aibu. Swali la tatu.
Swali la tatu ni kuhusiana na deni la taifa, lakini nitaliunganisha na bandari ya Bagamoyo.
Ndio.
Umesema watu viongozi wa serikali hawatoki kutoa ufafanuzi wa haya mambo ambayo wahuni wanayasema. Na umekuwa wewe peke yako. Kwangu mimi naweza kusema ni wewe peke yako umekuwa ukisema. Ikija upotoshaji unaoita wahuni wakitaka kupotosha jambo kuhusiana na serikali iliyopita ya Mheshimiwa Magufuli, wewe unatoka hadharani unasema. Tumeona kwenye bandari jinsi ilivyo bandari ya Bagamoyo ilivyotoka na kuhusu hili la deni la taifa. Swali langu mimi hapa Polepole ni kwamba hawa wahuni Sana kuhakikisha wanavunja legacy ya Magufuli, lakini
Hiyo ni fact ama unatafakari?
na tafakari,
Sio uhalisia.
Najenga hoja yeah,
Anajenga hoja kwamba wahuni wanavunja,
kwa matendo wanayoyafanya sasa.
yani sema hiyo unachokisema ni factual, yani ni kauli factual, si ndio?
Yes.
Sawa sawa, tuendelee.
Lakini kama unavyosema viongozi hawa ambao wamekuja na hii awamu ambao walikuwepo enzi za Magufuli hawatoki kufanya clarification. My question to you ni kwamba je, unadhani watu wamemgeuka Magufuli, umebaki wewe tu sasa ndo unatetea hii legacy?
Hapana bwana, hapana bwana, useme hivi. Nimekwambia sisi wote tulikuwa na Magufuli, ameondoka peke yake, umenielewa? Sisi wote hapa na mimi nikiwepo tulikuwa na Magufuli wote.
Kwa nini viongozi wa serikali hawatoki kufafanua hayo mambo?
Sasa unatakiwa, hapana, unatakiwa uwaulize, na mimi nitafurahi media wale ambao mnahisi hawatoki kufafanua pale pana upotoshaji, muulize, wewe vipi, mbona ufafanui sasa hivi mambo haya?
Unadhani wanakaa kimya kwa na ulikuwepo?
Na wewe ulikuwepo, kwa nini? Maana mimi nikiwasemea hapa wataongeza mashtaka hapo, umenielewa? Kwa sababu ndio tunakoelekea sasa hivi. Wewe muulize, wewe ni waziri, ulikuwepo, kwa nini saa hizi ufafanui? Mbona hili jambo wakati wa Magufuli lilikuwa hivi, labda sasa hivi sijui liko namna gani? Fafanua. Lakini mimi kitu kimoja, msingi mmoja naujua. Kwenye imani yangu kuna mwimbo mmoja tunaimba, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma. Unaendelea namna hiyo. Mimi sijali hata kama dunia yote imeelekea kusini, mimi siamini kwenda kusini, ndugu yangu nitakwenda kaskazini. Ndio mimi vile nilivyo. Kwa hiyo wala mimi sipigani, sijui kutetea nini. Mimi natetea hapa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni mnufaika wa chama hiki, mnufaika wa karibu kabisa. Natetea maslahi ya nchi kwa sababu mimi ni mwakilishi, tena nimepewa heshima, mwakilishi wa kitaifa wa wananchi, hasa wale wanyonge kote nchini Tanzania.
Swali la mwisho Polepole.
No, hasa hii ni nyongeza.
Swali la mwisho. Njia uliyoichukua wewe ya kutoa shule ya uongozi na kuyasema haya mambo,
Ndio. Ndio.
mimi ninajua itakugharimu na tayari imeshaanza kukugharimu.
Ndio.
Je, ikiendelea kukugharimu mpaka hatua ya wewe kusukumwa nje ya chama, will you regret?
Ndio. Oh. Sasa amesema swali hili kwa Kiingereza, naomba niliseme kwa Kiswahili kwamba kwa hatua niliyoichukua ilikuwa Kiswahili kuhusu ninavyozungumza na vitu kama hivi, na ifahamike mimi ninaamini sijavunja katiba ya nchi, sheria, wala sijavunja kanuni za Chama cha Mapinduzi na katiba yenyewe sijavunja. Kwamba yeye anaamini itanigharimu, ndio alisema itakukosi, itanigharimu. Sasa swali lake akasema will you regret, yani Kiswahili maana yake je, utajutia? Kwanza mimi si wazi kwamba nitagharimika, hilo la kwanza. Mimi si wazi kabisa wala fikra za kwamba nitagharimika kwa kusema kweli, kwa sababu kama mimi nikigharimika kwa kusema kweli, ipo hapa kwenye ahadi niliyoapa kwa Mungu wangu hapa. Kwangu mimi ushindi. Kwangu mimi ushindi. Kweli, kweli. Mimi Mkristo, tena mwa msimamo mkali, tunaita mlokole, unasema hivi, ni sema kweli daima nami nitakupa taji ya uzima. Na CCM inasema sema kweli daima, umejua fitina kwangu mwiko. Sidhani mimi nitagharimika kwa kusema kweli, haijapata kutokea kwenye CCM. Sidhani mimi Humphrey Polepole nitagharimika kwa kuusema ukweli ambao haujavunja sheria, katiba au kanuni za kichama au za kiserikali. Kugharimika hakuna. Lakini ikitokea ile wanasema kwenye ndege in the unlikely event kwamba ninagharimika, yani ikitokea katika hali ambayo huwa haitokei kwamba nitagharimika, kwangu mimi nitahesabu hiyo kazi imekamilika kwa mafanikio makubwa mno. Mafanikio makubwa mno. Alafu sipendi watu wengine wanaanza kuhusianisha mimi na ubunge, kwa hiyo ukizungumza au utaondolewa ubunge. Sikiliza, hizi ni dhamana zinakuja na kuondoka. Ikiondoka sasa ninamshukuru Mungu, nashukuru CCM, nashukuru mamlaka. Ikiondoka 2025 kuhusu ubunge, nimesema sigombei tena ubunge. Kwa hiyo iko hivyo. Na nimepata swali kutoka mtandaoni, watu wengine wanauliza mbona hayo mambo huyaongei bungeni? Bungeni nikwambie kitu kimoja, watu hawajui kuhusu bungeni. Bungeni tuko watu 300 kama na 80 mpaka karibia almost 400. Na tukisema wote tuzungumze nafasi haitoshi. Na kila muda tuna namna tunazungumza, na nimejitahidi tangu nimeingia bungeni nimetoa michango substantive kuhusu masuala haya.
Kwa hiyo msimamo wangu kwa maana ya principle nimeueleza vizuri sana bungeni, lakini kwa wingi wa masuala haiwezekani mimi bungeni nikawa naongea kila wiki, itaonekana kama mimi ndio bora kuliko wengine. Kwa kule kuna kuachiana nafasi. Kwa ni uongo na ni upotoshaji kusema kwamba kila kitu kaseme bungeni. Unasemea wapi? Tuna kamati, niko kwenye kamati ya sheria ndogo. Sheria ndogo tunashughulika na sheria ndogo tu, sio kuhusu madini, sio kuhusu migodi, sio kuhusu afya. Tunazungumzia sheria ndogo, lakini sio substantive issue. Tunazungumzia sheria ndogo. Ndio niko pale sasa hivi. Na ukizungumzia kwenye bunge zima, tunazungumza kwa kupeana nafasi. Mkutano uliopita na wenzangu ni mashahidi, nimekosa nafasi. Nimeomba na mimi naelewa, nasubiri bunge linalokuja nitaomba tena, nitapata nafasi, nitaweka mchango. Lakini kuzungumza bungeni hakuniondolei haki yangu ya kuzungumza nje ya bunge pasina kuvunja kanuni, sheria, katiba za kichama na kiserikali. Haya, mimi nashukuru sana, tumemaliza hayo. Basi kama twende chap chap, tutachukua ndugu yangu hapa.
Sawa, nashukuru sana mheshimiwa. Naitwa Gilbert Boniface, natoka Kiliboni.
Ndio.
Mimi ya kwangu ni mawili tu.
Tafadhali.
Kwa namna ambavyo unafanya hivi vipindi na matamko yako kadhaa,
Ndio.
kuna kitu ambacho kimejitokeza sasa hivi kwamba uwapo wa makundi ndani ya CCM.
Ndio.
Hata rais alithibitisha hilo juzi kwenye hotuba yake.
Ndio.
Nataka tu ufafanuzi wako mdogo kwamba wewe uko kundi gani kati ya wale wanaomuunga mkono rais au wale waliokuwa na JPM? Hiyo namba moja.
Sasa nimalize namba moja. Kwanza, makundi kwenye chama chetu ni uhuni. Ni mwiko kutengeneza makundi kwenye Chama cha Mapinduzi. Nazungumza kama mwanachama, nazungumza mtu ambaye pia nimekuwa na dhamana ya uongozi, mimi pamoja na wenzangu kusimamia nidhamu na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi hapa ukiniuliza, hakuna kundi la John Pombe Magufuli ndani ya CCM. Mimi ukiniuliza Humphrey Polepole, hakuna kundi la John Pombe Joseph Magufuli ndani ya CCM. Tuna kundi la watu wanaoamini katika misingi ya Chama cha Mapinduzi, na hilo hilo ndio kundi moja tu la ndani ya CCM. Wala hakuna kundi la kusema sisi ni wa Mama Samia. Tuna kundi la CCM na kiongozi wetu ni Mama Samia. Msingi wa kundi la Chama cha Mapinduzi ni katiba ya CCM. Ukimsikia mtu bwana niko kambi hiyo, kambi hiyo, kambi hiyo, kama mambo ya 2015. Mimi kwa huyu, kwa ule, ni uhuni, ndio sehemu ya uhuni tunatakiwa tuupige vita, tuudhibiti na tukatilie mbali. Na hasa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa chama mwaka kesho, kuna makundi ya wahuni yatainuka kwanza kutengeneza magenge, magenge ya kutafuta uongozi. Na mimi na taarifa nitapeleka kule kwenye chama. Hata hapa juzi umeona kuna vishughuli shughuli hivi, watu wanasafirishwa kwa utaratibu fulani. Ukitazama mlengo wa uchaguzi wa chama mwaka kesho, nitapeleka kwenye chama hii. Hii nimechomekea, lakini inaenda kwenye chama hii. Kwa makundi ni uhuni kwenye CCM. Kuna kundi moja tu. Mtizamo wa mitizamo tofauti, maoni, huyu anamkritiki huyu, huyu anamkosoa huyu na nini, hichi ni cha kawaida. Kwa sababu wote wote hatukuzaliwa na tumbo la mama mmoja. Lakini kwa maana ya kundi langu, Polepole, kundi lako ni nini? Kundi langu ni Chama cha Mapinduzi. Swala la pili.
La pili, mimi ni mfuatiliaji wako mzuri sana.
Shukran sana, asante sana kwa support yenu Giliboni.
Ninachokiona kwa hoja zako unavyoenda mheshimiwa ni kwamba utapata uungwaji mkubwa sana wa wapinzani wakitaka kukupa support kwa hichi ambacho